Nguvu zote pale. Wewe fuatilia ule mchezo wa juzi. Kwenye ule mchezo Simba alikuwepo Mangungu, alikuwepo Magoli na viongozi wote, wajumbe kama tendaji yote ya Simba walikuwepo, viongozi wote. Ina maana pale wameenda kujisafisha, wamekuja Guantanamo.
Guantanamo.
Wamepambana pale, wamekesha mpaka saa 8 za usiku kwenye ule uwanja wanapambana. Umenielewa? Wanapambana kutafuta alama hii dhidi ya Yanga. Wakiambiwa Simba wanaenda kucheza mkoani, utakuta Simba inaongozwa na Ahmed Ally. Yaani Simba ikienda mkoani, Simba ina Ahmed Ally. Wakienda kamkumbe kamkumbe ta, watu wanatoa sare, maisha yanaendelea. Yanga ni ana tabia za bingwa, sisi tunacheza kibingwa. Mimi nimemuomba Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Paul Makonda, tunaomba VAR kwenye dabi ya Kariakoo. Dabi ijayo wizara ilipie VAR.
Mmeongea sana
Inawezekana TFF inashindwa kulipia, wizara ilipie
kwa ajili ya mechi ya Kariakoo,
Kariakoo dabi kuwepo na VAR, tusilaumiane. Kwani VAR kwenye mchezo mmoja tu watu wakalizika na roho zao, kuna shida gani?
ndio maana imetokea haya.
Haya yaliyotokea, lile goli la Selemani Mwalimu, sio lile wanasema goli, lile goli la nguruwe ni haramu.
Waona kataa sio goli.
Ni haramu kama nguruwe, yani ile hamna goli pale, ile ni haramu kama nguruwe.
Basi tumeni viclip kama anavyosema Ahmed Ally.
Klipu zipo, mbona zinapostiwa tu? Yule Selemani Mwalimu kaukontrol mpira kwenye kifua pap, kaumalizia na mkono kaushusha, Bakari Nondo kauokoa. Move ile pale, ukienda kwenye VAR pale goli hakuna, wala haihitaji maneno mengi.
Mwichui pale alikuwa
Huyu achana na huyu kamkumbe kamkumbe, msemaji wao ni kamkumbe kamkumbe kama walivyo mashabiki wao, hawajui boli.
kama kuna picha kama zote na ile picha moja, ile picha uliiona,
Mtu anayejua boli waambie wao watume klipu yule Sele katuliza mpira kwenye kifua afu mpira ukashuka chini bila kupitia mkononi.
watumie hiyo kwanza.
Mpira kaupoza na mkono ulikuwa ushamshinda. Sio kama unanielewa.
Kwa ile clip naona unaitaka
Hii mwambie posti kama anayo. Waambie waposti. Gomez mpira kaushika na mkono tayari. Goli linakufa pale. Linakuwa ni haramu. Tafuteni goli lingine. Sisi move ya Dube hakuwa offside, alikuwa onside. Na tayari alikuwa kabaki na Nyanda na bado muda asili alikuwa Shekhe, sisi tumeumia zaidi kuliko wao kwenye ile tukio.
tukaumia sasa.
Matukio yako mengi pale. Luemba akafanya foul ngapi ambazo alitakiwa ale yellow card mbili, ale umeme. Fanyia foul Dickson Job injury mpaka leo. Kaenda akamfanyia foul nyingine Mudathir sijui nani pale, kaenda kamsukuma bila sababu za msingi. Mbili. Na zote na Solo Mwinchui kaona. Mwinchui anaenda anamwambia Luemba, nimekuona pale, nimekuona na hapa na kuonya. Unamuonya mtu anafanya foul kwenye dabi? Mimi nikwambie kitu kimoja. Ikija VAR kwenye nchi tutaheshimiana. Tutaheshimiana. Ikija VAR kwenye nchi tutaheshimiana. Mimi namuomba Mheshimiwa Waziri tu. Sina maneno mengi. Kama Mheshimiwa Waziri ujumbe wangu hujaupata, nitamwomba Rais wa nchi hii. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan halimshindi.
Tena mtakuwa nyie ugenini.
Sisi tuko away, tuko radhi twende uwanja wowote watakaotaka wao. VAR iwepo. Labda Mheshimiwa Rais hajui haya matatizo yanayotokea ya migongano ya maneno. Ili haki ipatikane uwanjani inapatikanaje? Haki uwanjani inapatikana VAR inapokuwepo. Kama tumeshindwa kuivumilia VAR hela nyingi, basi tuwaruhusu Azam TV. Game lirushwe pale. Watu waangalie uwanjani. Japo tutadelay kwa dakika zaidi ya 5 au 4, sijui dakika 3, lakini bora tuangalie hata kwenye Azam TV.
Tumalizie na hili mna ratiba na kikosi tayari kimeshatangulia kwenda kule mkoani Singida, mnaenda kucheza na Singida ambao mara nyingi wanasema kwamba ni tawi lenu.
Na mimi naondoka kesho.
Na ratiba kwa ujumla ukiitazama, pengine unaangalia nini sasa ama nini ambacho mtakivuna kwenye michezo ambayo inafuata, tukianza na mchezo huu wa Singida?
Kwanza Singida ni timu ngumu. Sawa, hamna mchezo mwepesi wa Yanga na Singida. Wanaoongea hivyo huwa ni wanafiki mara nyingi. Singida sio tawi la Yanga. Singida ni tawi la Simba. Si Singida hajawahi kutokea mchezaji bure. Sasa unacheka. Mimi nakwambia ukweli unakataa. Singida hajawahi kutokea mchezaji bure.
Kwa bure.
Hasa kama jamaa yako si anaweza akakupa yoyote. Singida wamewapa Simba Jonathan Sowah bure. Singida wameandika barua ya wazi kuhusu Nickson Kibabage kwenda Simba bure. Haujaona barua zimepostiwa mbili kwenye peji ya Singida, kapelekwa Kibabage, kapelekwa Jonathan Sowah. Yule kiungo wao alopinduliwa juzi na Mudathir Yahya basi anaitwa nani wa Simba, Kagoma, katokea wapi? Simba hiyo ambayo wanaiona saizi imesimama, hao watu ambao wameletwa sio wametokea Singida, ndio wameenda kuwaimarisha Simba kidogo, wame kidogo hata wanaweza wakajiona wanafufuka. Si ni Singida? Kwa nini Singida hawakuimarisha klabu nyingine? Wamechukua Jonathan Sowah, wamechukua Kibabage, wamemchukua Kagoma, na wote ni wachezaji muhimu kwenye kikosi chao. Wote ni wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba na wanaanza. Singida ni tawi la Simba. Nisikilize, mdhamini wao Ahmed Ally katoka huku kaenda kule, kampa na majezi na familia nzima wakavaa. Sasa tuongee nini? Mimi nikwambie kitu kimoja. Tunapocheza na Singida, yanapokuja maneno kama hayo, ni maneno ya kutaka kuifanya hii mechi watu wasifokasi nayo, ili Yanga tupoteze, watu wa Yanga tushtuke. Kwa nini unapokuja mchezo na Singida unaambiwa wale ndugu, afu tukifika tunapewa mechi? Mechi na Singida tumecheza Guantanamo Bay, goli kafunga Pacome, ilikuwa sio mechi ya kawaida. Kila mwana Yanga ashtuke tu hapo, ashtuke tu. Twendeni tukacheze mechi na Singida. Mimi kesho naondoka saa 2 usiku, naondoka hapa Dar es Salaam. Kesho kutwa panapo majaliwa inshallah Mwenyezi Mungu atakapojalia uhai mzuri, tutakapotembea salama barabarani usalimini, nitakuwa nimeshaingia Singida kwenda kuwapelekea moto Singida. Na asichukulie mtu poa, wana Singida ambao mpo hapo, si wa Manyoni si nani, jueni kabisa Yanga inakuja na inahitaji mashabiki uwanjani. Tuje kuishangilia timu yetu, tuje kuwapa nguvu wachezaji wetu. Mechi inapochezwa ya Yanga na Singida hakuna mchezo wa kawaida. Singida jana katoka kushinda mechi, amepata raha, atataka kuendeleza raha ya ushindi. Bato la Singida na sisi nje, mimi nalijua, nalijua kabisa. Na afisa habari wa Singida katika kitu anakivizia ni kuifunga Yanga ili atugee masimango. Mimi najua afisa habari wa Singida kaandaa mabomu kama Irani aishambulie Yanga, kaandaa mabomu ya kuishambulia Yanga. Sisi wana Yanga twendeni tukaisapoti timu yetu. Hakuna mchezo mwepesi, tushinde mchezo wa Singida ili tukacheze vizuri mchezo dhidi ya Azam. Asante sana.